Tatu. Getu.
Kiatu changu nakuchukua.
Wewe ungejali viatu ungekuja toka asubuhi. Viatu. Hebu viatu.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona KIDAMPA. Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona KIDAMPA. Nalia na upendo wa moyo wangu.
Karibu.
Asante. Lakini Tina, naomba nikuulize swali. Mimi nikufanyia kitu gani? Nimekutendea nini kibaya mpaka unanipa?
Kwani kuna shida gani Milanzi? Mbona leo umenijia kwa staili hiyo?
Ina maana hujui kinachoendelea? Kilichokufanya wewe utoke hapo ulipotoka mpaka kwenda kumwambia Kimti yanayonihusu mimi na Kiswaswadu. Nini hasa? Umekosa njia za kuingia katika maungo yangu? Umekosa njia za kunieleza kinachokuhusu wewe ndani ya moyo wako?
Mtaa wote umemwona Tina. Kipindi unamwagia maji ya ukoko mimi nilikuwepo. Umezungukwa na majirani wangapi mpaka uje kuniambia mimi?
Taarifa zako zote ninazo. Yaani umeyatoa maneno ulipoyatoa umeyapeleka kwa Biata. Biata amemwambia Kimti. Mzunguko wote naujua. Labda nijaribu kuambia kitu kimoja cha msingi. Mahusiano huwa hayaingiliwi. Swala la kumpenda mimi Kiswaswadu linanihusu mimi na nafsi yangu. So unawafuata wanaonifikania ili mradi waweze kuniapproach mimi, ili mradi waweze kunishawishi mimi niachane na Kiswaswadu. Jambo ambalo haliwezekani.
Huyo Kiswaswadu ni nani haswa? Eh? Watu tunamiliki ma iPhone, tunamiliki matachi. Nyie kila siku Kiswaswadu, tukilala tukiamka Kiswaswadu, Kiswaswadu hiyo hiyo. Wanawake wote mtaani mmemwona Kiswaswadu. Mnakosa kazi za kufanya. Wanawake mbona wapo wengi?
Hizo kelele zinaashiria kuwa umenisikia vizuri. Nashukuru kwa kunisikia.
Nenda babu we. Kiswaswadu Kiswaswadu. Bora hata shoga yangu. Mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma. Ovyo.
Jambo mwanangu.
Jambo.
Nyanya bei gani?
Hapa fungu jelo. Hapa pia jelo, hapa moja 100.
Hapo umesema bei gani?
Fungu jelo, hapa buku moja 100.
Mama Kiswaswadu. Sasa hizi.
Nzuri, jambo.
Jambo, shikamoo. Mama Kiswaswadu, hivi mwanao umemleaje? Kwa maana kukuuliza hivyo, Kiswaswadu sasa hivi ana umri halali wa kuwa mke wa mtu, lakini Kiswaswadu imekuwa tofauti kabisa. Kiswaswadu yuko na jamaa yake yule anaitwa Pilato, anafanya kazi ya kumdunda we. Yaani mtoto watu anamgeuza kama ngoma. Maana yake nini? Hivyo basi mimi nimeona bora nikae na wewe ni tujaribu kuzungumza ili tumuone kama kuna uwezekano wa kulimaliza
hili swala. Ishi hapo hapo. Umemaliza?
Au bado unaendelea?
Ah, kawaida.
Eh? Maana una maneno yanakutoka. Mwanao. Kwa mimi sijui kulea. Eh, mimi sijui kulea. Wewe baba vipi wewe?
Hamna, sina mara hiyo.
Eh? Wewe umeleta barua.
Ah ah.
Sasa inakuhusu nini? Mambo ya mwanangu mimi wewe inakuhusu nini? Wewe unanifunza mimi kulea.
Ah, mimi sikuwa na maana hiyo.
Eh?
Yaani mimi maana yangu tu kwamba hamna.
Una maana gani wewe? Eh?
Mwanao siko na Pilato, basi atazidi kupata ukubwa.
Wewe vipi? Ah, leta wewe barua sasa.
Sawa.
Mwanamume mzima anakuambia mbea kwa nini? Utavishwa dela.
Sawa.
Nenda huko. Shenzi sana, kashaniharibia na nini? Mwanangu, kashaniharibia siku.
Mama karibu sasa, utaenda kula nini nyumbani tena?
Haya, asante.
Makubwa.
Mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayo hayahitaji mtaalamu, mapenzi hayo kufarakana ndugu wa damu, mapenzi.
Ehe. Bora kimtu nilivyokuona. Ah, hivi kwa nini unamtafuta Kiswaswadu? Eh? Kakukosea nini mtoto wa watu?
Aliyoyafanya wewe shoga yako umeona vizuri?
Ah, binafsi au tunaweza kusema yani hata watu wanaoona, mimi naona kama Kiswaswadu anakosa. Hivi jaribu kutafakari. Kiswaswadu sawa na huyo blaza wako anayotembea hatua kama chura na kumfuatilia Kiswaswadu ambaye haeleweki nyuma yuko vipi wala mbele yuko vipi. Blaza, fanya kitu kimoja, ule ni ugonjwa, tena ule ugonjwa mkubwa. Jaribu kwanza kutibu nyumbani kabla hujatibu kule kwa watu.
Yaani mara 10 ingekuwa chumbani, ukumbini, hata nyuma ya uani pia. Ila kafanya barazani mbele ya kadamnasi ya watu, eh? Alafu nyie hao hao ndio mnapita kutangaza kaka yangu mimi anaonekana fala. Sasa sikia nikwambie, wewe si kijiko unapita kusambaza umbea hapa mtaani, kamfikishie na hili pia. Kiswaswadu huyo lazima acheze tukunyema kanyia kambi ya jeshi.
Hivi Kiswaswadu mwanangu, hivi unajisikiaje jina lako linavyotrend hapa mtaa mzima?
Hii Nyamkima usha.
Koma wewe, usiambiwe. Alafu wanamenyeo sana unatembea nao. Vituko vitupu. Kaja kijana hapa jana. Kaja kusema kuwa ana faili lako. Faili gani hiyo? Nyoko.
Kwanza jana yenyewe nani huyo? Hajakutajia jina au? Binti msumu sasa kunichanganya sasa hizi. Na anapata ujasiri wa kutamba, yaani kuonesha mbavu zake kwenye kibaraza chetu.
Mimi hata simjui mwanangu. Mweusi hivi, ana marasta hivi. Anapua kaa box. Kanyata huyo. Utasema nimemzamini.
Shetani gani alopotea mbuyu mamangu? Sasa safari kaya kanyata. Na natamani anikute nilivyokuwa na hamu kupiga bato na mtu. Sijapiga bato siku nyingi.
Natamani nimkute niimbe naye nicheze sisegele kama sina akili mzuri. Si unanijua nilivyo. Sasa ngoja hapa aje. Na mlango wako chambua mwenyewe.
Wewe Kiswaswadu. Wewe. Huo ni matako yake hivyo simamisha.
Karibu.
Poa, vipi?
Poa, karibu.
Asante.
Jua kali.
Vipi? Wapo mama Indi?
Eh.
Nati habari, maana umeniita kwa mbwembwe.
Wewe tena cha umbea. Nilikwambia nini juzi? Shoga gani wewe, shoga mdananda? Shogo yogo sijua kila. Juzi nilikwambiaje? Nilikupa umbea. Nikakwambia ni siri. Wewe cha nini kwenda kumwambia kakake Kimti?
Bibi Pum, umeniambia siri kuhusu kiswaswadu, ndio nisimwambie haya mambo. Lakini huku niambia nisimwambie mtu mwingine. Mimi nimemwambia mpenzi wangu tu Kimti. Sijui una habari hiyo. Natambua Milanzi ni shemeji yangu. Nimwambia Kimti ili amfikishie taarifa Milanzi, atulie kumfuatilia kiswaswadu. Sijui nielewa.
Mtoto wa kike umefundwa ukafundika, unashindwa kustiri mdomo.
Unajua napewa nini? Shoga, unajua nakunwaje? Nikishikwa tu nalozoka. Sijui. Yaani kwa mpenzi wangu sina siri tu. Labda nikwambie hivyo. Yaani kwa Kimti nimekufa nimeoza. Akinishika tu mimi najimaliza mtoto wa kike. Upo?
Mama.
Yaani bora uniambie mtu mwingine lakini sio Kimti.
Lakini mambo yako sipendi, siku nyingine sijirudie. Ukiongea kwetu ishia hapo hapo. Ukiambia ili siri inakuwa siri kweli.
Basi na udugu wangu yote nataka Kimti. Lakini kumbuka shemeji yangu lakini.
Mimi sitaki tena jirudie. Sawa yaishe, lakini asijirudie.
Afu nikwambie sasa. Nilipomwambia Kimti tu, kaenda kwenda kulianzisha zogo. Mdau ndo analivuta lile bange lake. Nikamwambia babu, nataka tu muondoe ndugu yako. Lakini sio kwenda kumwambia.
We.
Lakini bado ili bado kidogo liwe bonge la vurugu. Yule akilivutaga bange amsikila amwezini wala mnadi swala.
Mama. Wewe tena kama nakuona muda huu wakati unamwambia. Eh?
Sikutaka kumwongelea chumbani, maana ningeongelea chumbani.
Unayaweza yakakushinda na huo mdomo wako.
Bro. Wapi hiyo, mbona hai hai? Eh?
Kijiko, mimi sijawahi kumuona mwanamume mbea kama ulivyokuwa. Safari yangu mimi wewe inakuhusu nini? Au unategemea tena yani mimi kama fundi wako niende nikatoe boksi la misumeno nini? Wewe ndo kwanza saizi unaoga.
Sasa blaza, mimi ombe yangu hapo nini? Eh? Kukuuliza tu blaza, unaenda wapi? Mimi Mbeya. Eh? Alafu wewe mwalimu wangu. Nikayapa eti nakufanyia umbea wewe. Kweli? Aku mambo ya umbea mwenzi la sina.
Usichokijua hata fundi naye ana radhi. Yaani mimi nikikuwa sina radhi na wewe, hata nikikufundisha wewe kushika tepo mara 800 wewe hutoelewa. Wewe sio kunisnitch mimi. Jana mimi namwagiwa maji na kiswaswadu pale nyumbani kwa kina kiswaswadu, ulikuwepo wewe tu na ukanipa pole za kinafiki. Uongo?
Mimi Alhaji Spuni mimi nikasema umbea huo. Aku mimi nilishafunga mdomo. Alafu nikufungue kitu kimoja blaza. Ile siku ile unaona pale kwanza nyumba yenyewe ilipo kama kwa katikati. Kuna majumba kibao yako pembeni. Eh? Labda kuna mtu alikuona. Eh? Akaenda kusambaza upendo kama huo. Lakini mimi Kijiko. Aku
We Kijiko eh? Kazi yako kusambaza mchuzi eh? Sasa hivi mimi naelekea wapi na kiswaswadu? Nenda kasambaze tena mchuzi pale kijiji. Najua nitayakuta, tunaelekea kwa kiswaswadu au nifate uende ukaangalie kinachoendelea. Umama huo.
Lakini blaza mimi sio mbea. Basi niachie hata buku ya chai basi blaza. Da. Sema na mimi ni mbea huu niache.
Na kama ombi ukirilizia.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Nilikuwa na kiu.
Na hilo tu mwanangu haina shida.
Tafsiri ya mapenzi mbona utoto utoto, ona kiswaswadu anampenda Pilato. Pole Milanzi unayepita mapito, ukitaka umbea hebu muone kijiko.
Asante mama. Mama, bi mkubwa. Mama.
Oa Pilato. Yaani kuna kitu mimi akiji kabisa ni. Hivi katika hili swala hili ambao umepiga dili ushanaegea mimi ramani mezani. Si unajua? Mimi nimekubali. Ila tusipokuwa makini mwanangu, tusipotumia akili tutauza ng'ombe kwa kesi ya kuku.
Sawa, nimekuelewa. Ila inatakiwa tufanye kama kilichopangwa. Sawa. Yule demu inatakiwa umtoe auti. Tena umtoe auti ya bei ndogo kabisa. Kipindi unatoka naye auti, mimi ndo natumia muda huo kuzama ndani na kusafisha kila kitu.
Oa, hapo mwanangu umeongea. Sikupingi. Sikupingi.
Au si?
Sema nini? Mimi ninachowaza, ninachofikiria. Oa mchumba unazama naye afu ile papa mara ya kwanza kreti sijui kreti bia tatu mwanangu faru. Kija papa peleka mchumba bora kwa magetoni. Kama getoni mwanangu siwaze. Si unajua mwanao nilivyokuwa sipindishi mchumba kijana weka. Sema mchumba tataka maeneo fulani hivi. Unajua? Na mchumba lazima niende na guest pale. Sasa pale ukienda lazima tutachomoka nini? Tembo. Huku na huku asubuhi ikifika mchumba hujampa kitu. Imradi akalie msiba wake huko. Unajua?
Hilo kweli. Inatakiwa tufanye jambo. Ila kwenye kazi yote na shoti na faida. Si unajua tuna beti. Kwa usiogope hasara. Kwa kabla kula lazima uliwe. Sawa wazungu?
Sema nini? Hapo sikupingi. Hizo hapo.
Hayo maji hajachemka tu mpaka sasa hivi.
Ndo anachemka ili nipate kwenda kuoga, maisha mengine endelee.
Fanya haraka uoshe na vyombo hivi.
Sasa mke wangu vyombo si unaosha tu kabisa. Mke wangu wewe naye una matatizo wewe.
Na hela.
Hela hii tunaifanya fanyaje?
Hakikisha ukirudi nikute wali na nyama.
Sasa nyama jamani, hapa mchele haya, mchele haya. Mchele nusu tunapata. Mchele shilingi 2000. Nusu tunapata. Hii sasa buku nyama mimi napata pata.
Utajiongeza mwenyewe.
Nijiongeze nitajiongezaje tena?
Mimi mara ngapi najiongezaga babu? Na wewe utajiongeza. Si unaniachiaga hiyo hiyo kila siku.
Sawa.
Mimi natoka zangu.
Nyama huwezi kupata mke wangu. Sasa hapa cha kufanya wewe huko unakoenda, ukiona utachelewa usiku sana, haina haja ya kunigongea. Pita kwa Biata ulale. Asubuhi sasa utakikuta kipolo. Sio, umenielewa mke wangu? Koma sava.
Au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona KIDAMPA.